Na bibi yake alikuwa yuko nje anafanya usafi wa mazingira yake ya nje. Baadaye anarudi ndani akakuta mtoto wake amejining'iniza, amejinyonga kwenye kamba ya nani ya pazia.
Mtazamaji wa Tesha Eye, inawezekana ukajiuliza, je, mtoto mdogo mwenye umri wa kukadiria miaka 8 anawezaje kujinyonga? Amepata wapi akili hii? Hilo ndilo swali ambalo tumejiuliza sote, na ndio maana Tesha Eye tumefika katika mtaa wa Osunyai JR maarufu kama kwa Mama Nairo kuzungumza na mwenyekiti wa mtaa huu pamoja na familia ya mtoto Karim Rahim mwenye umri wa miaka 8 ambaye inaelezwa amejinyonga na kamba ya pazia nyumbani kwao wakati akicheza na wenzake. Baada ya maswali hayo, tumezungumza na mwenyekiti wa mtaa huu akitusimulia namna tukio lilivyotokea. Tumezungumza pia na wananchi wakitoa ushauri dhidi ya wazazi kuwa makini na watoto wao katika masuala mbalimbali ikiwemo movie pamoja na kuweka vitu ambavyo ni hatarishi mbali na watoto hao. Mimi ni France Alfred Simoni Sengelela Teresia Tesha, na hii ni Tesha Eye.
Jina langu naitwa Silas Rafael Kimbei, ni mwenyekiti wa mtaa wa Osunyai, kata hii ya Osunyai JR. Jana majira ya saa 8 hivi, saa 8 na madakika nilipigiwa simu na mwananchi kwamba kuna mtoto ambaye amejinyonga. Basi nilipofika eneo la tukio nikakuta tayari ule mwili washauondoa. Kwa hiyo sina hakika kwamba mtoto atakuwa alifia pale pale au njiani wakati anaelekea hospitali. Lakini baadaye nimeendelea kutafuta majirani ambao waliwasindikiza, nikaambiwa wanaelekea hospitali. Jioni saa 1 kama na nusu, saa 2 ukawa ule mwili wameurudisha, lakini kwenye mida ya saa 12 hivi jeshi la polisi lilifika pia eneo la tukio kwa ajili ya kuendelea kufanya upelelezi wao na uchunguzi wa kina. Na mpaka sasa hivi palipokucha asubuhi ni anasubiriwa mzazi, maana pale yule mtoto alikuwa kwa bibi yake, anasubiriwa mzazi anayetoka Dar es Salaam, wazazi wa yule mtoto, kwa ajili ya taratibu zingine za mazishi kwa mtoto huyo. Kwa maelezo ya majirani, mtoto anaishi vizuri tu na bibi yake, hana changamoto zozote, na bibi yake alikuwa yuko nje anafanya usafi wa mazingira yake ya nje. Baadaye anarudi ndani akakuta mtoto wake amejining'iniza, amejinyonga kwenye kamba ya nani ya pazia. Watoto mimi nafikiri aidha kusikia au kujifunza kupitia labda movies hizi inaweza ikawa inachangia kwa sehemu, kwa sababu pia yule mtoto sidhani kama alikuwa anajua madhara yatakayotokea baada ya kujifunga ile kamba. Kwa hiyo itakuwa ameona labda kwenye move au kasikia stories za watoto wenzake hapo mtaani, mazingira tu kama hayo. Kwa sababu ukiangalia maisha ya mtoto na maelezo ya majirani, kwa sababu majirani huwa ndio wanaotoaga maelezo vizuri. Kama majirani wamesema mtoto alikuwa anakaa vizuri na bibi yake hana shida yoyote, basi yule mtoto itakuwa tu kuna mahali kaona kitu kama hicho, basi akaamua naye kufanya. Hapana, kama yangetokea maswali ya utata kulingana na wananchi walionipigia, ningepata hizo taarifa. Lakini maana kikubwa mimi nilichouliza majirani, alikuwa anaishije na bibi yake. Kwa hiyo mtoto hakuwa frustrated, mtoto hakuwa na mawazo yoyote, mtoto hakuwa na changamoto yoyote iwe ya kwake ya makuzi ya nyumbani kwa ujumla, mtoto hakuwa na shida yoyote. Kwa hiyo hakukuwa na maswali ya utata kwa ile familia. Niseme tu kwamba ni mtoto ni amechukua yeye mwenyewe kuona labda mahali fulani. Kwa hiyo hata bibi yule hafahamu kwamba kama hata mtoto wake ameweza kujidhuru. Baada ya yeye kuingia ndani, baada ya kufanya usafi, ndo anakuta mjukuu wake amekuwa kwenye hali kama ile. Kwa hiyo mimi niseme tu wananchi katika hii taarifa wasisikilize maneno ya watu wengine kwamba labda kuna namna, hakuna namna yoyote. Hakuna namna yoyote. Lakini pia bado na jeshi la polisi linaendelea kuchunguza na wao watakuja kuthibitisha kwamba hakuna namna yoyote, ila na mimi mpaka sasa hivi sijapata dodoso lolote kwamba kuna mazingira yoyote tatanishi kwa huyo mtoto. Labda kama jeshi la polisi, kwa sababu jana walikwenda kufanya upelelezi wao, kama watapata basi watatujulisha na tutawajulisha zaidi. Alikuwa anaishi naye vizuri sana. Alikuwa anaishi naye vizuri sana. Kwa maelezo ya Hao hao majirani, kwa sababu pia ile familia wanaishi Dar es Salaam. Sidhani kama yule mtoto wa miaka 8 kama angekuwa akae vizuri angetamani kukaa kwa bibi yake, angetaka kukaa kwa wazazi wake. Kwa yule mtoto alikuwa anaishi vizuri na bibi yake. Kama kungekuwa kuna kitu tofauti, majirani wangekuwa wa kwanza, lakini pia hata wasiwasi labda kwa wazazi, kama baadaye wataweza kuzungumza alikuwa anaishije na bibi yake, basi wazazi wao pia wanaweza wakasema, lakini kwa maelezo ya majirani mtoto anakaa tu vizuri, wala hakuna shida yoyote. Kwanza tu niseme kwa ajili ya maendeleo ya wanafunzi ambao wanatoka kwenye mtaa wangu, watoto wote wanatoka kwenye mtaa wangu, na maendeleo ya kielimu, niliamua kuwazuia wasiende studio hizi studio wanazotumia kubana movie. Kama mzazi anapenda kuangalia movie, basi aende yeye kwenye hizo studio za kubana hizo movie. Kwa hiyo pia nimeweka utaratibu, nimeweka vijana ambao wanapitia hizo studio kuangalia vijana ambao wanakuwa kule mara nyingi, kwa na watoto ambao wanacheza hizo either PS au hizo kuangalia hizo movie. Kama tukimkuta mtoto pale, basi tulikubaliana kwenye mikutano miwili niliyofanya kwamba mzazi atawajibika moja kwa moja. Na fanya mikutano hiyo kwa wazazi wana taarifa, wenye studio wote wana hizo taarifa kwamba sisi haturuhusi kupokea wanafunzi kwenye huu mtaa.
Kwa majina naitwa Yeremia Mwanga. Mimi kwa kweli sina mengi zaidi ya mwenyekiti alipoongea. Nashauri kwamba wazazi waangalie watoto katika vile vitu ambavyo vinaweza vikahatarisha. Kuna vitu vingi ambavyo vinawekwa ndani. Kwa mfano, unaweza kuwa ukanunua sumu ya panya, sasa na huko na watoto, badala ya kuitumia ukaificha ili mtoto asiweze, ni moja ambapo ukiacha pale mtoto anaweza akaona kwamba ile ni kitu akatumia kikaleta madhara. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wazazi tunatakiwa kujifunza tukiwa na watoto wadogo, ili kuangalia vitu vinaweza kuathirika, mfano visu nini, mtoto hajui, anaweza akafanya jambo lolote. Na hiyo kwa wazazi inatakiwa kuangalia vitu kama hivyo na vitu vya hatari hatari kama vile kamba kama hiyo ilivyotajwa.
Visha Training Institute, chuo kilichopo jijini Arusha, soko Mjinga, kituo cha daladala cha Embassy Garage, barabara ya Mbauda, inayo furaha kubwa kabisa kukutangazia nafasi za masomo kwa wewe mhitimu wa kidato cha 4, kidato cha 6 na darasa la 7. Wanazo kozi za muda mrefu na muda mfupi. Kozi za muda mrefu ni kama ifuatavyo: Tour Guide and Operation, Information Communication Technology yani ICT, Secretarial Course, Full Hotel Management, Masol yani ujenzi, Electricity Installation, umeme wa majumbani, Painting yani upakaji rangi za nyumba, Welding, Carpentry yani useremala, Mechanics Engineering yani ufundi wa umeme wa magari. Lakini pia zipo kozi za muda mfupi ikiwemo ushonaji wa nguo zote na kudarizi, air ticketing yani ukatishaji wa tiketi za ndege, mapishi au bakery, saluni mapambo na urembo, kinyozi yani barber shop and hair cutting saloon. Pia wanayo kozi ya ujasiriamali. Chuo kimesajiliwa na serikali kwa usajili namba IAE mkwaju OS mkwaju 0328. Wasiliana na mkuu wa chuo sasa kwa namba 0755 85 44 07 au tembelea katika website yetu ya www.vishatraininginstitute.ac.tz. Visha Training Institute, tunasema ujuzi wako kazi yako.